Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wako baadhi ya Watanzania wenzetu wanaweza kuwaaminisha Watanzania wenzao kwamba wao wako juu ya sheria, ama wakafanya vitendo ambavyo Watanzania wanadhani kwamba mambo wanayofanya yako sawasawa, na wanadhani kwamba mambo au vitendo wanavyofanya vinabarikiwa na serikali na vyombo vyake. Jambo hilo sio sahihi, jambo hilo sio la kweli. Na ndio maana nitumie fursa hii kumuonya mwanaharakati huru Cyprian Musiba ambaye mara kadhaa amekuwa akijaribu kuonyesha na kuwaaminisha Watanzania kwamba pengine serikali imemtuma, pengine rais amemtuma. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba serikali haiwatumi wanaharakati. Wanaharakati wanafanya shughuli zao za kiwanaharakati, lakini wasifanye wanaharakati unaopitiliza wa kujaribu kuaminisha Watanzania kwamba viongozi wanabariki wanaharakati wao. Sababu ilifikia wakati fulani tukaona hata viongozi wa madhehebu ya dini wanaandika waraka wakajaribu kumzungumzia huyu Cyprian Musiba kwamba wanavyomuona na vitendo vyake na shughuli zake za wanaharakati kwamba wanadhani serikali inabariki mambo yake. Na Watanzania pia pamoja na kwamba serikali haimtumi Cyprian Musiba, pale ambapo jeshi la polisi tutabaini kwamba Cyprian Musiba anaendelea kujiwasilisha katika mazingira yanayoashiria kuwajengea hofu Watanzania kwamba maneno anayosema au shughuli zake anazozifanya za kiwanaharakati anatumwa na serikali, tutachukua hatua. Tutachukua hatua kali bila kutazamana usoni, bila kuoneana huruma. Kwa hiyo kwa muda tumekaa, kama kuna Watanzania walikuwa wanadhani wanaaminishwa hivyo, ni kwamba nimetumia fursa hii kumuonya Cyprian Musiba asivuke mipaka ya wanaharakati wake, afanye shughuli za wanaharakati alizoamua kuzifanya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mwacha mmekuja kulisema hivi leo na amekuwa amesababisha mgongano mkubwa sana. Kuna nini hatua ambazo angalau zinaonekana kama kuna migongano imeshaanza kutokea kati ya watu na
Kwanza, hatujachukua muda mrefu sisi kama serikali na kutumia vyombo vyetu huwa tunafanya uchunguzi wa mienendo ya Watanzania wenzetu ama vitendo wanavyovifanya. Sasa inapotokea mathalani mtu kama Cyprian Musiba anafanya shughuli zake za wanaharakati na anawaambia Watanzania kwamba anataka Watanzania wamwache Mheshimiwa Rais afanye majukumu yake, lakini huyo huyo baadaye anaonekana na yeye anawafanya Watanzania wengine pia na viongozi wasifanye majukumu yao, tunaona sasa huyu haendi sawa sawa. Haendi sawa sawa. Ndio maana sasa mimi kama waziri nimesema kwamba natoa onyo wafanye shughuli zile ambazo wameamua kuzifanya. Mimi ni mwanaharakati, unafanya wanaharakati. Lakini tusifike pahala kama nilivyosema kwamba wizara yetu ina dhamana ya kumsaidia rais kulinda amani ya nchi hii, kulinda usalama wa nchi hii. Kwa hiyo isije ikatokea sasa kama tunaanza kufika hapo, lazima kama waziri Nitoe onyo kwa watu wa aina hiyo. Kwa hiyo si kweli kwamba labda tumechelewa, tumemwacha, tumefanya nini. Hapana, sisi tuko makini. Ni serikali inayofanya uchunguzi kwa vyombo vyake pale tunapoona kwamba Mtanzania yeyote hapa anapokwenda anataka kuvuka mpaka kutoka kwenye msingi wa shughuli zake, lazima tumkemee, na pale ambapo wanaendelea kujihusisha na vitendo hivyo lazima tuchukue hatua.
Inaonyesha kweli Musiba amekuwa akifanya harakati ambazo zinavuka mipaka. Je, Wizara ya Mambo ya Ndani mmewahi kumuita Musiba mkafanya mahojiano kuhusiana na hizo harakati zake?
Kwanza kabisa niendelee kusema kwamba nimesema kwamba tumeanza kuchunguza viashiria sio tu vya Cyprian Musiba na watu wengine. Musiba nimemtolea mfano tu, na tunaendelea na kuchunguza hivyo viashiria kuona kama vina jinai ama havina jinai. Lakini majengo ya serikali, swala ambalo sasa hivi linachunguzwa na nisingependa kulisemea sana, nisije nikavuruga uchunguzi mahali ambapo unaendelea. Lakini niseme tu kwamba tunachukua hatua kali, na hata juzi hapa mliona kwamba kulikuwa na mwalimu mmoja shule moja ya msingi ambaye alimpitisha mwanafunzi dirishani, akamuingiza ofisini kwake, na yeye akapita dirishani, alafu akaenda kuweka kufuli huku kuaminisha watu kwamba hiyo ofisi imefungwa, lakini jeshi la polisi walienda wakamkamata. Kwa hiyo jeshi la polisi halina mchezo wala mzaha kwa yeyote anayebainika, iwe ni kwenye majengo ya serikali kufanya uhalifu wa aina yoyote, lazima hatua zichukuliwe. Wewe si umesema unaitwa Kaijage? Na naamini unatoka Bukoba. Sitamtaja jina huyo alitoka kwenu kule. Kaenda kwa mwalimu pale, kwa na matofali yake anajenga jenga pale. Baadaye akaenda pale akamwambia mwalimu ameniambia nije nichukue tofali, ndio maana alikuja akawa ananionyesha matofali haya na nini. Kwamba akachukua matofali. Sasa kumbe utapeli, ulaghai una nguvu fulani. Kuna upako wa utapeli. Upako wa utapeli, kwanza tapeli anakula suti yake, tapeli ana kiatu chake kinang'aa, tapeli ana ujasiri wa hali ya juu sana. Anakuaminisha kabisa mimi ni mtumishi wa uhamiaji, na kweli anakuchukua. Anaanza kujizoesha pale uhamiaji, kuingia ingia kwenye maofisi. Kwa hiyo akienda pale, anafika hapo anamwambia hebu kaa hapo, anamwaminisha yule mtu kwamba yeye ni afisa uhamiaji, lakini kumbe sio sahihi. Ndio maana tumesema kwamba tumeanza kushughulika nao na tumekwisha kamata kundi la vijana ambao wamekuwa wakiwatapeli, wengine wanatapeli wawekezaji, wengine wanatapeli tu wa Tanzania wenzao. Kwa hiyo sio kwamba tapeli sio kwamba tapeli anapewa jengo la serikali na wenye jengo, hapana. Ana upako wa utapeli. Mwingine anaweza akawa yani kabisa unamfahamu kwamba huyu ni mtu wa kawaida. Wengine kama nilivyosema, anakuja ofisini kwako, unamuona ni Mtanzania wa kawaida, anacheka cheka pale, anasema Mheshimiwa Waziri, ningependa nipige picha na wewe Mheshimiwa Waziri. Sasa na wewe unadhani sasa mimi waziri ni mtumishi wa wananchi, rais kanipa uwaziri niwatumikie wananchi, na ndo hawa wanataka kupiga picha na mimi, unapiga picha. Anaenda kule anamwambia kile mlichonituma, na nikamwambia waziri yule mimi mambo yenu yatanyoka, nimeenda. Unaona na picha tumepiga hapa. Kwa hiyo waziri amesema ule mzigo ukinipa hakuna shida. Kwa hiyo matapeli wana njia nyingi sana, ndio maana tunapambana nao na hawatashinda. Lazima serikali ya Magufuli iwashinde matapeli kwa wakati wowote ule. Nafikiri.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki Cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.